Wakati huu vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba wakihitaji alama mbili pekee kwenye michezo mitatu iliyosalia ili kutangazwa mabingwa wapya wa VPL. Uongozi wa klabu hiyo umesema kukosa taji msimu huu ibaki kuwa muujiza tu. Haya yameelezwa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Sunday Manara wakati akizungumza na Mshikemshike Viwanjani kuelekea mechi ya Mei 12 mwaka huu dhidi ya Singida United itakayopigwa katika uwanja wa Namfua Singida.
Ni miujiza tu ndo ambayo tutakayofanya tusiwe mabingwa. Mungu kwa upande wetu, na lazima tuwashukuru sana washabiki wa Simba kokote nchini, wameusubiri ubingwa kwa muda mrefu, na sasa ni kama mkono wetu mmoja ushashikilia kombe, bado kushikilia na mkono mwingine. Tumebakiza mechi tatu, tunahitaji only 2 points. Tunajua hatujawa bado, lakini soon tutabadilishwa jina. Kwa hiyo ni muda tu. Maandalizi kwa ajili ya mchezo wa Singida yameanza leo, timu imeanza training. Singida ni timu nzuri, wana kocha bora kabisa, wana wachezaji wazuri sana, ni moja katika timu bora katika msimu huu wa ligi. Lakini na sisi kwenye mechi hiyo tunaichukulia kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo tunalowaomba washabiki wetu kokote walipo nchini, tuanze safari ya kukutana Singida, ili inshallah panapo uhai na majaliwa tutawazwe kwa mabingwa pale.
Katika hatua nyingine, Haji Manara amewapiga vijembe watani wao wa jadi Yanga ambao kwa asilimia kubwa wanaelekea kuwavua ubingwa wa VPL walioutwaa mara tatu mfululizo na jana wakiambua kipigo cha mabao 4-0 dhidi ya USM Alger Algeria kwenye mechi ya kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa pole wale wenzetu, tuwaambie kwamba Mungu siku zote hawi wa upande mmoja, Mungu anakuwa pande mbili. Mungu ndio huyu huyu wetu sisi. Kwa hiyo zile tambo sasa nadhani mjini sasa patatulia. Tuambie wakaribie, wasubiri kuanzia 2030 huko ndio wataanza kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu walitamba sana wakati ule wa mbeleko mbeleko. Sasa tunakwenda kwenye mpira wa kweli, na niliwaambia mwanzo wa msimu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nilirudia, Azam TV rudisheni hiyo clip, kwamba bila mbeleko hawezi kuchukua ubingwa, na kipo wazi, kila mtu ameona, na waya mkali umepamba pale. Kwa hiyo nataka kusema na nitatamba sana baada ya mechi hii Jumamosi. Sasa hivi bado mimi napenda kuweka akiba, namshirikisha Mwenyezi Mungu katika mambo haya, lakini baada ya Jumamosi watasikia kelele zangu, watakimbia mji wote hao. Walidhihaki sana, walidhihaki sana klabu ya Simba sana. Nakumbuka kila neno lao la kebei, nitalipa kila neno la kebei lilokuwa linatoka wakati ule. Kwa miaka 4 ile nitalipa kila neno, kila neno la dhihaka nitalipa, sitaacha. Nilikaa kwa miaka 4 nikiwa na uchungu mkubwa, lakini nilisema iko siku haki itapatikana. Na TFF na bodi ya ligi nawashukuru sana, wametenda haki. Ligi haikuwa na figisu, vile viporo vyao walivyokuwa wanavipendeaga vile, sasa wakavilie na chai ya rangi. Sio walikuwa wanapenda viporo, wanavyo sasa hivi. Ndio huyo Mungu alivyo, huyo ndo anaitwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema jalla jalalu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.